Na huduma zinazofuata, lakini mmoja tunashukuru hali yake nzuri na ameruhusiwa leo, kwa hiyo yupo katika maandalizi ya kwenda nyumbani. Lakini pia wawili nadhani watafanyiwa operation siku ya Jumanne ambayo ni kesho. Walikuwa kwenye huduma ya mwanzo kama kuvuta mguu kwa sababu ilikuwa imevimba kidogo, anaweza kufanya operation hali ya kuwa mguu umevimba. Kwa hiyo watafanyiwa operation haraka na tunatarajia operation zao zitakwenda vizuri na watarejea majumbani kwao pia mapema, kwa sababu kwa namna waliovunjika na hata vipimo vya damu bado wako tu vizuri. Kwa hiyo watafanyiwa operation, tuna imani operation zitakwenda vizuri na wataruhusiwa kwenda nyumbani mapema. Kwa jumla tuko nao hivyo na huduma zilikwenda vizuri na tunashukuru Mungu kuongoza huduma zinakwenda vizuri.
Asante sana.
Saidi Mwanemo.
Saidi Mwanemo. Agi. Mzigo ni kiasi gani?
705,000.
705,000. Zipo hapo?
Tunayo.
Jiandae.
Mashine.
Enga, makamu mwenyekiti tawi la Kiwila, mwazina wa wilaya ya Rungwe. Mimi ni mwanga wa tukio hili kwa sababu watu wangu ndio walikuwa nasafiri na hizi basi. Tulikuwa na basi tatu. Baada ya kufika Mlandizi tukapigiwa simu wenzetu wamepata matatizo. Kwa niaba ya wanasimba wote Tanzania nzima, ninasema asanteni sana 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 kwa moyo mliotuonyesha. Asanteni hadi tunafika pale Msoga, tawi la Mlandizi, kaka Bigi na timu yake Manzese, mlikuwa bega tu bega toka tunatoka pale kwenye ajali hadi hospitali. Nasema asanteni sana. Yaani nashindwa nishukuru vipi, nimejawa na furaha ambayo kweli Simba ni nguvu moja. Nimeamini hivyo kwa sababu toka natoka na ambulance Msoga hadi kufika hapa nikapokelewa na wanasimba wengine wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana mwenyekiti Mangungu, ukaja na jopo lako zima hapa, tukaungana kwa pamoja, tukahangaika kwa pamoja. Neno langu kubwa kwa wanasimba wa Tanzania wote ni kusema asanteni, asanteni. Tuendelee na umoja huu na tuimarishe ile nguvu moja yetu kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana.
Nani ya Yanga wala usiogope.
Hamna, wameninunulia huku huku. Wamenunulia wakati nguo zimechanika.
Sasa huyu bwana aliumia hapo kwenye ugoko wa kulia. Kwa ameshafanyiwa operation ile.
Okay.
Utofauti ni kwamba huyu alikuwa alipovunjika alikuwa na kidonda open fracture tunaita. Kwa hiyo damu zilikuwa zinamwagika.
Natoka.
Kwa hiyo lazima ufanye surgery siku hiyo hiyo ili kwamba ku rescue damu isije kaendelea kumwagika akapata matatizo makubwa zaidi.
Zikatoka nyingi. Safi. Kwa saizi uko vizuri mzee wangu.
Saizi nipo vizuri.
Sura yako inaonyesha hivyo.
Yani wala sina shida yoyote. Yani hapo hapo tu. Saizi
Damu hazitoki na maumivu hakuna.
maumivu yamepungua kabisa.
Hata uvimbe huu unakwenda unapungua.
Umepungua. Umepungua kabisa.
Okay.
Ndio kabisa.
Sawa. Sasa anaweza kusafiri huyu kwenda Mbeya au bado?
Huyo kwa sababu hata ameruhusiwa, atapaswa kuja kliniki baada ya wiki 2.
Amesharuhusiwa? Asante Mungu.
Kwa hiyo either anakaa mjini, lakini hata akisema kwamba aamue kwenda Mbeya, kikubwa tu ni positioning ya limb.
Okay.
Akifanya elevation hivi kidogo anakwenda.
Na okay. Kwa kama ni kwenye gari awe na siti mbili au?
Siti mbili au hata akiona sehemu ya kufanya elevation hivi ya limb. Kama siti ya mbele mbele karibu na driver, akiona kitu cha kubalance kidogo anakwenda vizuri.
Na okay. Sawa, tuta arrange namna yake ya kusafiri tuone anasafiri kwa nani, kwa ubora. Pole bwana mzee wangu.
Nashukuru.
Ndiyo mapigano.
Ndio hivyo ilivyo bwana. Kweli kabisa.
Haina neno. Sisi tumefurahi kukuona upo kwenye hali nzuri.
Haya basi. Nimepona bwana.
Umepona.
Nimepona kabisa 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 nimepona.
Ashukuriwe Mungu.
Labda kama litarudia lingine.
Alirudi. Alirudi. Wewe uko sawa sawa sasa.
Safi.
Tuitafute Rungwe au wapi?
Mimi Rungwe, Tukuyu au tuseme Igogwe.
Ya Igogwe. Poleni sana. Basi sawa.
Haya basi.
Haina neno.
Haya.
Poa, anaendelea vizuri kama mnavyomuona, anaendelea na matibabu.
Okay.
Amefanyia operation bado?
Bado.
Bado. Anasubiria operation. Lini anafanyiwa?
Bado tunaendelea na vipimo, kwa mfano check up ya damu na nini, ndio tumwandae kwa ajili ya.
Hopefully, kwa sababu tulikuwa na hizi Hizi public holidays ndio kidogo 3 day, lakini ni wagonjwa wetu ambao wapewa kipaumbele. Probably kama vipimo vya damu vyote vinakamilika, vya pressure ya moyo enda vizuri, kwa hiyo either on Tuesday, Wednesday wote watakuwa operated, endelea na shughuli zao.
No. Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Amen.
Na Devota, pole bwana, tumekuja kwa ajili ya hali. Lakini kuna wanasimba wenzetu wamejichanga kidogo, wakasema kwa kuwa wenzetu wako hospitali basi tuwapelekee chochote kidogo kwa ajili ya kujikimkimu hapa na pale. Kwa hiyo muda si mrefu tutakukabidhi, tutamalizia kumtembelea wa mwisho pale, alafu tutakuja tukukabidhi kile ambacho tumekuchangia sisi kama mashabiki wenzio wa Simba.
Tunashukuru sana.
Ugua pole, tumtumainie Mungu, tutakaa sawa.
Asante. Amina. Nashukuru sana.
Na asante.
Mlipotoa Mungu awazidishie. Tunashukuru sana. Nashukuru kwa upendo wenu.
Ndio.
Tumefarijika sana.
Asante. Mtoto kaendelea vizuri lakini.
Tunashukuru. Sijamuona lakini na siku ya nne, lakini nasikia anaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu Kenyaka kupata shida yoyote.
Amina.
Asante.
Tunashukuru kwa upendo.
Pumzika.
Amina. Tunashukuru.
Kwanza mimi nimshukuru sana msemaji wetu kwa kuwa pamoja na sisi. Ni jambo ambalo tumelianzisha kwa ghafla. Ni jana tu mida ya saa 8 nilipokea simu kutoka hapa kwamba kuna watu wako hapa. Mimi nilikuwa sifahamu kama kuna watu wako hapa Muhimbili, lakini kwa hii siku moja tumeweza at least kujichangisha kwa ajili ya ndugu zetu. Sisi sote tunasafiri tunaenda kuisapoti Simba. Inapotokea ajali kama ile inatugusa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunatembea na magari usiku na mchana kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo hii ni ya kwetu sote, ni ya wanasimba wote. Kwa hiyo kila mtu, mimi niseme tu aguswe pale aliko. Wenzetu bado wana uhitaji, bado wanahitaji kupata chochote kitu kwetu sisi ambao tunaweza kuja kuwashika mkono, tunaweza kuja kuwapa faraja. Niseme tu kwenye grupu letu sisi bado tutaendelea, hatutaishia hapa, kwa sababu tayari tumeona wenzetu wanahitaji huduma kubwa, wanahitaji sisi kuendelea kuwaona na kuwashika mkono. Na hii pia niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba popote pale mlipo, kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, kwenye mitandao yote ya kijamii, tuguswe na hili na tuwasapoti wenzetu. Hii ni safari yetu sote. Walikuwa wanakuja kwa ajili ya timu yetu, walikuwa wanakuja kuipambania timu yetu, kuja kuisapoti timu yetu, lakini bahati mbaya imetokea barabarani, na hii yote inaweza kutokea kwa kila mtu. Kwa hiyo tu niwaambie wana Simba, tujitokeze, tujichangishe chochote kitu, tuje tuwashike mkono wenzetu na wao waone kwamba sisi tuko pamoja na wao na hatuwezi kuwaacha. Kwa hiyo na imani wana Simba always, sisi sote tunasema nguvu moja. Nguvu moja maanake umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sisi tuna umoja na ndio maana tumeanzisha na tumekuja, na wenzetu wengi watakuja nyuma yetu, na wako watu wengi wanafanya hiki ambacho sisi tayari tumekianzisha. Kwa hiyo naamini kwamba watu wote watakuja na watakuja kuwashika mkono na kuwapa faraja, na wao wajisikie kwamba wameugua, wamepata majeraha, lakini wamepata majeraha kwa sababu ya timu yao, na timu yao inawajali na wenzao pia wanawajali. Asanteni.
Asante.
Bwana hii hapa.
Mbona kama
15. Piga picha.
Huyu anaweza karudi mpaka kalenda. Fresh eh? Kaa huko huko bado. Wa video video? Bado. Na nataka tumalize hapo.